Basi karibu katika shule ya Biblia leo Jumapili tarehe 11 Aprili mwaka 2021. Tuko katika mlango ule wa 17 wa Injili ya Yohana ambayo tunaendelea nayo kipindi hiki. Huu mlango wa 17 yamkini tutakuwa humo kwa muda wa wiki tatu au mbili au hata nne, lakini kwa vote vile hatutamaliza leo. Tutaona vipengele kama 8 katika mlango wa 17, sio vipengele, mambo ya kujifunza. Ni vipengele lakini pia ni mambo ya kujifunza ambayo Mungu ametuandalia tuweze kuyasikia na kuyaishi. Yakobo sehemu nyingine anasema msiwe wasikiaji wa neno tu bali watendaji wa neno. Kwa hiyo Mungu anatutaka tunasikia lakini tunatenda. Mlango wa 17 ni mlango wa mwisho ambapo Kristo alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Ambao tuliona alianza kwenye mlango wa 13 alipowaosha miguu. Muda wote huo alikuwa anawahubiria. Naomba ukiwa hapa uwe macho usikilize ikusudi usipate hasara. Kwa hiyo ni mlango wa mwisho kwa sababu tutaona baada ya mlango wa 17, mlango wa 18 ndipo atakapokamatwa. Kwa hiyo atakuwa hahubiri tena na watafungia kwenye mlango wa 17. Pia Yesu anaagana na wanafunzi wake rasmi. Wataendelea kuonana lakini katika habari ya kuhubiri na kuishi nao na kutembea nao katika mwili itakoma katika mlango wa 17. Kwa hiyo tutaona pia kuna kitu kinaitwa kuna vitu viwili vinapatikana pale baadaye, lakini sio leo, labda wiki ijayo. Tutaona ataweka sala kubwa sana. Atawaombea wanafunzi wake na wengine wote watakao mjua kupitia kwa wanafunzi wake hao ambao ndio sisi tuliokusanyika hapa leo. Kwa hiyo atakuwa na sala ya kuwaombea kwa Mungu Baba, na sio kusema kwamba hawezi, hapana. Yesu anatuonyesha maisha ya ushirika. Unajua wakati mwingine si vizuri kufanya kila kitu unachokiweza wewe. Kama yupo wa kuweza kukifanya mpe. Kwa hiyo Kristo alikuwa na uwezo wa kuwalinda lakini akasema nitayapeleka kwa Baba yangu. Na anasema nilikuwa nawalinda wakati niko nao, sasa nakuja, kwa hiyo itabidi tushirikiane kuwalinda. Kwa hiyo kutakuwa na sala kubwa kuliko hata ile sala ya baba yetu. Kwa hiyo tujifunza namna nyingine ya kuomba zaidi kuliko kule kuomba chakula na mkate wa kila siku. Hapa kuna maombi makubwa sana tutayaona. Na katika mlango huu pia Kristo atatoa kitu kinaitwa Great Commission au utume mkuu au agizo kuu. Atatuma watu, anasema nendeni ulimwenguni kote, na atairudia baada ya kufufuka mlango wa 21. Kwa hiyo Mungu hatuambii mara moja, anarudia. Na ndio sababu Biblia ukisoma ukiona neno moja kwenye Biblia ujue labda hukulielewa. Mara nyingi kama kuna ujumbe mkubwa Kristo huwa anaurudia, neno la Mungu linaurudia mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo tunaona kwamba atawatuma, hatawaambia wabaki pale pale. Na atarudia pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema mkae hapa mpaka mtakapojazwa nguvu, baada ya hapo mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa dunia, mwisho wa nchi. Kote mwende. Ndio sababu injili imefika hapa. Watu wanakuambia hii ni injili ya mabeberu. Unajua shetani akitaka kuwapoteza watu anaanza kuambia kwamba na neno la Mungu ni la mabeberu. Kitu ajabu sana. Kwa hiyo tutaona kwamba sasa ni katika kufunga funga Kristo ana lakini tutakaa humu kama wiki tatu. Hem, twende sasa katika mambo au vipengele au hoja tunazoweza kujifunza. Hoja ya kwanza tunayoiona tunaipata katika mstari wa 3. Baadaye tunarudi mstari wa kwanza na wa pili. Mlango wa 17 una mistari 26, sio mrefu sana. Lakini kwa vile ni maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Kristo, ni vigumu sana kuyahubiri ndani ya siku moja. Kwa hiyo ndio sababu tunagawa katika pengele, katika siku tofauti tofauti. Hoja ya kwanza tunaona inasema uzima wa milele ni kumjua Mungu Baba na Yesu Kristo. Uzima wa milele ni kumjua Mungu Baba na Yesu Kristo. Uzima wa milele sio kwenda kanisani. Uzima wa milele sio kutoa sadaka. Uzima wa milele sio kumwimbia Mungu. Uzima wa milele sio kufanya desturi za kikanisa, sio kuvaa rozari. Uzima wa milele sio kuvaa mavazi, makanzu, sijui majitu gani. Watu wanadhani kwamba hivyo vitu vyote ni kumfanyia mtu Mungu vitu vya maana. Hivi mtu anapovaa kanzu kwa mfano, labda ni sikukuu, unadhani ina uhusiano na kwenda mbinguni? Haina, lakini unakuta watu wamevaa na wengine wanaweka na kofia juu. Mungu anasema hapana, hivyo sivyo. Atatuambia kwa mstari huu mmoja maana ya uzima wa milele. Na kuombea wewe na anamwombea yote yule na naombea dunia kwa kweli. Kwenye eneo hilo sina kitu naweza kuomba zaidi ya kuombea watu wamjue Kristo na Mungu Baba ili kusudi waweze kupata uzima milele. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu tutasisitiza mstari wa kwanza, wa tatu, alafu tutaenda na wa pili na wa kwanza na wa pili. Anasema maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Mstari wa pili. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Mstari wa tatu anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mistari mitatu ya kwanza. Anamaliza anasema hivi, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe na wamjue Yesu Kristo. Yaani kumjua Mungu Baba haitoshi. Ni sana mtu anasema ili kusudi uweze kula chakula ugali lazima uwe na mboga vile vile. Natoa mfano wa vitu tu vya kawaida vya duniani. Yaani ni kitu ambacho hakijakamilika, lakini anasema kumjua Mungu peke yake haitoshi. Ni pamoja na Yesu Kristo. Sasa katika kipengele hiki tutaweka msisitizo sana katika upande wa Yesu Kristo. Watu hawana shida sana dunia hii kwa habari za kumjua Mungu Baba. Na hawana shida kwa sababu Mungu anasema hilo sio eneo langu. Hajasema kwamba nataka. Yesu anasema mtu hawezi kuja kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Sasa hawa watu wanaotafuta kwenda kwa Mungu Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo, hapo kuna kikwazo. Ni sawa na unataka kwenda upande wa pili, daraja limekatika. Utakuwa huna mategemeo ya kufika pale na huwezi labda kuogelea na nini. Natoa mfano tu. Kwa hiyo lazima tuweke msisitizo pale ambapo panasumbua. Panaposumbua ni Kristo. Na leo huwezi kusikia kuna mtu anaitwa mpinga Mungu Baba. Hapana. Anaitwa mpinga Kristo. Na leo hii huwezi ukapata wanadamu ambao moja kwa moja wako watu kama milioni 500 dunia nzima wanajulikana, sio wanajulikana lakini wastani au makadirio. Na watu ambao wanasema hatumwamini Mungu kabisa. Lakini unakuta wanamwamini shetani. Lakini sio wengi. Lakini tatizo liko kwa Kristo. Leo hii ukienda hata katika makusanyiko ni rahisi kuomba kwa jina la Baba, kwa jina la Mungu. Tena hatajwi Baba, anaitwa Mungu tu. Mungu anasema si huyo Mungu ambaye hakuna Kristo sio Mungu. Mungu ambaye hakuna Kristo sio Mungu. Kwa hiyo Kristo, turudie ule mstari tusisitize kidogo. Anasema mstari wa 3, turudie pale. Turudie mstari wa kwanza na pili. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema hakuna amjuae Mungu, hakuna mtu anaweza kwenda kwa anasema mimi na Baba ni wamoja. Anasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 11. Mimi actually mlango wa 10 mstari wa 28. Anasema mimi na Baba ni wamoja. Yaani dunia inajitahidi Kutenganisha hawa wawili. Sasa jukumu letu kama kanisa na jukumu la neno la Mungu ni kuwaunganisha ili kusudi tuwe na ukamilifu wa uzima wa milele. Na tutathibitisha kwa maandiko mengi. Hem, twende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango ule wa pili, na nitaisoma katika King James. Kuna ukiangalia mlango wa pili wa Zaburi mstari wa 12 kwenye Biblia yako ya Kiswahili ameweka kama nyota hivi. Anakuwa kama ni aina fulani kama ya kuchanganya tu. Kwa hiyo King James yenyewe haina nyota, inasema kweli moja kwa moja. Anasema hivi. Sema Zaburi ya pili mstari ule wa 12 anasema hivi. Anasema, kiss the Son lest he be angry and ye perish from the way when his wrath is kindled but a little. Blessed are all they that put their trust in him. Anasema hivi. Anasema mbusu. Unapombusu mtu unayemhofu na kumtii. Leo hii kuna watu wanabusu pete za viongozi wa dini. Wanabusu. Kwa kuwatii na ni wanadamu. Kristo, neno la Mungu anasema mbusu mwana asije akafanya hasira mkapotea. Sasa ukiangalia haya maneno mawili anawaambia uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe, wamjue na Kristo. Sasa hebu jiulize, huku anakuambia kwamba usipojishusha mbele za na kumbusu. Mtu unapoamka kitandani kuja kusikia maneno ya Kristo ni kama kumbusu fulani, yani unamtii. Unaacha mipango yako. Inatakiwa tufike sehemu fulani tuache mipango yetu siku ya ibada, tuache mipango yetu yote ile. Lakini leo kuna watu wanaenda kanisani siku wamejisikia. Siku mambo yote yako sawa. Na yamkini kwenda kanisani sina maana kwamba ndiko kupata uzima wa milele, lakini ni mambo yameshikana. Isipokuwa tulishasema uzima wa milele ni kumjua, ni kujua neno lake, kimsingi ni kumwamini. Anasema ni kusikia neno, kulikiri na kwa kinywa na kuamini moyoni. Nje ya hapo hakuna uzima wa milele. Yaani hakuna uzima wa milele nje ya Kristo. Na nilikuwa ni somo la Jumapili iliyopita, ilikuwa Pasaka. Tulisema nje ya Kristo hakuna mwingine aokoae. Kwa hiyo tunaona kwamba dunia inajipanga kumweka pembeni Kristo. Na huku nyuma kwenye mlango wa pili wa Zaburi anasema wafalme wa dunia na walimwengu wanajipanga dhidi ya Bwana na dhidi ya Masihi yake. Huku anasema ili kusudi mambo yaende sawa lazima tumtii mwana na kumbusu. Ni lugha ya picha. Hiyo ni lugha ya picha kwa sababu Kristo hayuko hapa tukambusu. Lakini unapoyatii maneno yake umeabusu maneno yake. Kwa hiyo unaona anasema baada yake atafanya, baada ya hapa kinyume na hapa atafanya hasira. Na watu wapotee. Kwa hiyo watu wakipotea hakuna uzima wa milele. Kwa hiyo unaona kwamba uzima wa milele una uhusiano na Kristo. Tutaenda sehemu nyingine. Hem twende katika Yohana, turudi pale pale Yohana, twende mlango wa 12. Yohana 12. Tuko tunaangalia hoja kwamba watu wanatafuta uzima wa milele. Lakini wanautafuta kwa njia fulani fulani ambazo sizo neno la Mungu linalosema. Neno la Mungu anasema ni kumjua Baba na kumjua Kristo. Sasa ni watu wangapi ambao wako tayari kutafuta uzima wa milele kwa njia hiyo ya kumjua Baba na kumjua Kristo? Na maneno haya tunayoyachunguza ni kutukumbusha, ni kutufafanua, ni kutuhakikishia kwamba yamkini tumepotea tusipofanya sana neno la Mungu. Hem tusome Yohana 12, tusome mstari wa 48, anasema hivi. Anasema yeye anikataaye mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Unaona kwamba haya maneno yameshikamana. Ametoka kusema kwamba uzima wa milele, make huyu anaenda kwenye hukumu kwenye mlango wa 12 tuliosoma mstari wa 48. Kwenda kwenye hukumu ni kukosa uzima wa milele.
Amina. Mtu alienda hukumuni hana uzima wa milele. Ameenda jehanamu. Sasa anasema hivi, ili kusudi wapate uzima wa milele wamjue Mungu Baba, wamjue Kristo. Lakini anakufafanua sehemu nyingine, sio kumjua tu asema kuna Kristo yuko mbinguni, kuna hapana. Anasema ni kuyashika maneno yake na kuyaamini. Ni usome tena ule mstari wa 48. Yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hili nililo linena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Maneno ya Mungu kimsingi ndio anahukumu. Kwa lugha nyingine kumjua Kristo, kumjua Mungu Baba ni kuyashika maneno yake. Na kushika maneno yake ni kuyaamini. Na tumeona sio kila neno unaweza kusema kulijua hilo neno ndio kuokoka, hapana. Huhitaji kujua Biblia yote ili kusudi uokoke. Hapana. Unahitaji kujua kwamba Kristo alikufa, wewe ni mdhambi, mimi ni mdhambi. Na dhambi zetu zinatupeleka katika jehanamu ya hukumu ya milele. Na Kristo alikufa, akafufuka, alitoka mbinguni akafa akafufuka, akatoa mwili wa mwanadamu. Sasa hiyo ni sehemu tu ya neno la Mungu, lakini vimeshikana vyote. Huhitaji kujua Biblia yote, tunahitaji kujua kutoka mwanzo na nini usudi wokovu. Ila tunahitaji kujua Biblia yote ili kusudi tuweze kuwa watumishi wazuri wa Kristo. Tuweze kupata thawabu, tuweze kupata baraka. Leo hii watu wanataka baraka za Mungu bila kutaka kusikia maneno ya Mungu. Hapana. Kwa hiyo unaona kwamba anaendelea kuunganisha wokovu Yohana 17 pale 3 anaunganisha na kuyajua maneno ya Kristo. Twende sehemu nyingine, twende Mathayo. Twende Mathayo mlango ule wa 22. Mathayo 22. Tuanzie mstari ule wa 5. Ngoja niende haraka kidogo, ni mistari mingi mingi. Huwezi ukasikia maneno kama haya ukabaki na tashwishi usielewe maana ya wokovu. Na yamkini labda sio sisi tulioko hapa, lakini tuna jukumu la kuambia na wengine. Kwa sababu tunaona huku mbele kwenye mlango wa 20, mlango wa 17 atasema enendeni ulimwenguni mkahubiri na wengine. Anasema katika Mathayo 22 kuanzia mstari wa 5 anasema hivi. Lakini nimekata maneno nianzie tu katikati. Anasema lakini hawakujali wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari lakini walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Hii ni habari ile ni kwenda katika uzima wa milele. Tunaona kuna watu mwanzoni kabisa mwa sura ile hii mlango wa 22 wa Mathayo. Nimekata kuanzia 5 tu nyuma kidogo. Anasema alikuwa ameandaa harusi ya uzima wa milele ya mbinguni. Akawatuma watumwa wakakataa. Akawatuma wakaenda lakini watu wakakataa. Sasa mstari wa 5 wanaanza kujitetea, wanakataa kataa. Leo hii ndo dunia imekataa. Kristo anasema anasema wakikujua wewe Mungu Baba, wakamjua na Kristo, ndio kupata uzima wa milele. Huku mtu unayemkataa hujamjua. Mtu aliyekukaribisha kwenye harusi yake, maana huyo sio mwenzako, hutegemei chochote, kwa sababu kama hutaki kwenda maana yake huwezi ukasema kwamba sasa mimi niko katika ile harusi kwa sababu hujaenda. Na hawa wanakataa, wanamkataa Mungu Baba, wanamkataa Yesu Kristo pia. Kwa hiyo huu mstari, hii mstari iliyosoma mlango wa 10 wa 22 wa Mathayo unatuonyesha kwamba ni ulimwengu uliopingana na ule mlango wa 17 tunaosoma. Turudi pale kwenye Yohana, anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee Kwa hiyo unaona watu wanaokataa maneno ya Mungu, wanaokataa wito wa Mungu, hawapati uzima wa milele. Wanapotea. Mungu anasema anawaangamiza. Hii dunia pia itaangamizwa. Hii dunia itaangamizwa. Waovu Mungu anasema atawahukumu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kila sehemu anasema atawahukumu, lakini sio makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu anasema wamjue Mungu Baba na Yesu Kristo. Sijui kama tumepata muunganiko. Muunganiko ni kuingia, na ukiingia unaingia kwa kumjua Yesu Kristo, na haishi kujua Yesu Kristo, ni kujua maneno yake na kuyaamini na kumjua Mungu Baba, ambao huwezi kumjua Kristo usimjue Mungu. Huwezi kumjua Mungu usimjue Kristo. Kwa hiyo tunaona ndio muunganiko wa hayo maneno. Hem tusome aya sita yasoma, lakini nitayarejelea tu. Yohana 14:6. Hem tuende pale. Unaweza kukuta labda mtu ndo anatusikia mara ya kwanza. Yohana 14:6 anasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaona kwamba kwenda mbinguni kwa Baba kuna ushikano kati ya Mungu Baba na Kristo. Na huu mstari unajaza pale pale, unaungana pale pale tulipoona anasema wakujue wewe, wakujue na mimi, wamjue mimi. Na sehemu nyingine kwenye Yohana 14 anapoanzia hapa anasema nakwenda kwa Baba kuandalia mahali, anasema ili kusudi nilipo na ninyi muwepo. Anasema kwenye huo mlango wa 14 na mstari nilikuwa nataka kuunganisha. Anasema mnamwamini Mungu Baba, niamini na mimi. Yaani huoni nafasi ya kumwamini Baba bila kumwamini Kristo. Haipo. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sitarejelea pale sana. Anasema mlango wa 4 mstari wa 11 na 12, anasema hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua kuokolewa chini ya mbingu, kimsingi ametumia. Chini ya mbingu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sasa unajiuliza, dunia inapojitahidi kumweka pembeni Kristo, na ni mpango wa dunia, na ndio sababu dunia ile mpango wake unaongozwa na uvuvio wa mpinga Kristo. Hajafika katika ukamilifu wake, lakini siku zinakuja. Unajiuliza hiyo dunia, yeye anasema hakuna jina jingine la kuokoa isipokuwa jina la Yesu. Alafu watu wanataka tu, na wakati mwingine kwa mfano mlishawahi, kwa mfano Ayubu 2:21, Ayubu 2:21. Watu wakipata msiba wengi tu anakuambia Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana ni. Wanaikoti Biblia lakini huku kwenye wokovu hawapataki. Yamkini ni kutokujua. Jukumu letu ni kuwajulisha. Jukumu letu ni kuhubiri kama hivi. Jukumu letu ni kutoka hapa na kupeleka injili. Jukumu letu sisi wenyewe ni kujua kwanza. Kwa sababu huwezi kumjulisha mtu kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui. Anasema katika hii tulihubiri Jumapili iliyopita siku ya Pasaka. Anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2. Yaani tuko tunaangalia ile hoja Kristo aliposema, anasema uzima wa milele ni kumjua yeye na kumjua Mungu Baba. Bado tuko tunaendelea kutumia Biblia kuifafanua ili kusudi tusiwe na tashwishi, tusiwe na mashaka. Anasema msiwe na mashaka mioyoni mwenu. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi. Huu mstari naomba ikiwezekana kila mtu auandike leo. Auweke, aupigie mstari na uandike sehemu awe na urejelea mara nyingi. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi. Timotheo wa kwanza, na tulihubiri Jumapili iliyopita. Mimi mistari niliyoihubiri huwa naikumbuka. Yaani naiandikaga tu kwenye karatasi lakini nakuwa naijua kichwani kwa karibu yote. Anasema Timotheo wa kwanza 2:5, tulihubiri siku ya Pasaka huko. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa maneno haya unaweza ukatafuta upatanishi na Mungu Baba kupitia kwa kutaja kitu kingine ambacho sio Yesu.
Ndiyo maneno ya Yesu. Anasema Mungu ni mmoja. Ila tumefarakana naye, tumemtenda dhambi. Mungu ni mtakatifu. Sehemu nyingine Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Lakini anasema tunaye mpatanishi ambaye ni mmoja tu dunia nzima, ambaye ni Kristo. Leo hii kuna watu wanataka kupatanishwa na Mungu kupitia kwa mtu, kwa vitu walivyojitungia, kwa wanadamu waliojitungia. Anakuambia mtakatifu Yosef, Bikira Mariam. Watakutaji wengine wanaamini kuna watu wengine hata hawezi akamwomba Mungu mpaka aende kwa mchungaji akaombewe. Mpatanishi unapoenda kuombewa ni kama kufanyiwa aina fulani ya upatanisho au kusemewa vizuri. Biblia inasema anayetusemea vizuri ni Kristo. Wewe mwambie Kristo, alafu anamwambia Mungu Baba, au anakaa pamoja na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu anaamua. Mpatanishi ni moja. Kwa hiyo sisi ni wa duniani ni wapatanishi wadogo sana. Kabla sija kupatanisha wewe na Mungu, ninaanza kwanza nijipatanishe na mimi. Ndio anasema katika kitabu cha Waebrania, anasema wale makuhani waliokuwepo. Leo hii kuna watu wanaenda kwa makuhani. Anasema nikifanya kosa nitaenda kwa kuhani padri akaniombee. Si akanipe malipizi. Mungu anasema mpatanishi ni mmoja. Na ni sikuandaa ule mstari nikaanza kutafuta kwenye Waebrania. Anasema yule kuhani mkuu yeye mwenyewe alikuwa na midhambi yake mingi kuliko ya kwako. Kristo ana dhambi. Kristo ana dhambi? Hana. Kwa hiyo mtu anayeweza kukusemea ni yule ambaye yeye mwenyewe hana kesi. Hivi mimi nitoke hapa nitende madhambi yangu. Halafu unakuja kwangu sina ubaya nitakuombea vizuri tu na Mungu amenipa hili jukumu. Ila anasema tuna mwombezi mmoja ambaye ni Kristo. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo tunavyoweza kuombeana. Wewe muombee yule yako, ombeni. Mungu anataka tuombeane. Ila vyote hatimaye vitapita katika lango moja ambalo ni Kristo. Sasa muda wote tunapokuwa tumeshindwa kukaribia kiti cha rehema cha Kristo, ujue maombi yetu yatachelewa kwa sababu kwanza mtu kabla hajakuomba, ngoja nikwambie. Uzoefu unaonyesha hivi. Mtu anakuambia hata kwenye mitandao, jamani mimi naomba mniombee. Watu wanataka kuambia niombee, wengi watasahau kuombea. Una taarifa hiyo? Mtu wa kujiombea wa kukumbuka shida zake ni wewe na Kristo anayejua matatizo yetu wote. Fulani niombee nina shida hii. Wewe lala macho mwache tu akuombee. Jiombee wewe kwanza. Jamani ni neno la kukatisha tamaa sana hili. Pana ndio kweli Kristo anasema muombeaji muombezi ni moja. Na kitu kingine sasa. Tunaweza tukaombeana. Mungu anasema inaitwa intercessory prayer. Lakini maombi makuu ni ya Kristo. Kimsingi sio kwamba anaomba, anatenda vile vile. Anatenda. Kwa hiyo tulijue hilo na hiyo hoja tutakuwa tumeishia hapo. Twende mstari wa pili. Tulikuwa watatu, turudi mstari wa pili. Hatutaki kuacha mstari mmoja bila kuhubiri. Kwa hiyo hapa tulipomaliza muda wote huu dakika 20 ngapi tulizomaliza hizi tulikuwa tunahubiri mstari wa tatu. Twende mstari wa pili. Twende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 17. Tusome mstari wa pili, anasema hivi: kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kristo ana mamlaka juu ya wangapi? Wote. Sasa jiulize swali. Hao alio na mamlaka nao wanamwamini? Wanamkubali? Ni sana mtu kutoka hapa usema niko hapa mimi sitambui serikali, sitambui bunge, sitambui. Hata usipotambua siku ukikosea utakamatwa utaswekwa ndani. Ni bora anasema bunge lina mamlaka juu yangu na wewe. Sihubiri siasa. Natoa mfano. Na sipendi kabisa kuhubiri siasa. Ila mifano ndaitoa. Kuna makanisa mengine kikiendelea bungeni leo kesho ndo somo lake.
Wakifanya uteuzi tu, siku inayofuata ni mahubiri kujua uteuzi. Hayo ni makanisa ya siasa, yanahubiri siasa na matumizi yake, na yanahubiri mambo ya mwilini na yataishia mwilini. Hakuna wokovu. Lakini sisi tunahubiri Kristo aliyefufuka. Kwa hiyo anasema turudie ule mstari tusome tena tutafakari. Anasema kama vile ulivyo mpa mamlaka juu ya wote wenye mwili, kila kiumbe chenye mwili. Kristo ana mamlaka juu yake. Wale wanaosema huyu ni mwana haramu, sema huyu ni wengine wale Wayahudi walimwambia wasema hivi sisi hatusemi kwamba wewe ni nani? Ni Msamaria na una wazimu. Walisema kwenye Biblia mlango wa 8 wa kitabu cha Yohana. Hao nao Kristo anasema kila mwenye mwili Mungu amempa Kristo mamlaka juu yake. Sehemu nyingine anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amina. Sasa kwa maneno haya naomba tulishapanga zamu, sijawaambia tu. Kila mtu siku ya kupeleka injili tuna zamu tayari. Kwa hiyo ikiwezekana kabisa andaa viatu vyako. Tuwapelekee watu injili. Watoke katika kudhani vyovyote vile. Ukimsomea huu mstari hajawahi kusikia, anakuambia kila mwenye mwili yuko chini ya mamlaka ya Kristo. Wamtukane, wamnyoe ndevu, wamuue, wafanye nini, lakini wako chini ya mamlaka ya Kristo. Ndio Biblia inasema. Kama mtu hutaki kukubali huu mstari basi usisome Ayubu kasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Si Bwana atanita. Hapana, Biblia inasema ukiamini Biblia amini yote. Hem tusome Yohana 4, tusome sehemu nyingi nyingi. Yohana 4 sehemu tofauti tofauti, Yohana 4. Tuna muda mrefu tangu tutoke Yohana 4, ilikuwa ni mwaka jana. Bado hiki kitabu hakijaisha. Yohana 4:22 Biblia inasema hivi. Yohana 4:22. Yesu anasema hivi. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Leo hiyo watakwambia hizo by the way hili nitakuja kulifanya somo sio muda mrefu. Wanasema tumepotoka, turudi kwenye mila zetu, dini zetu za mila na nini. No, tumeharibika, tumeletewa dini. Biblia inasema Yesu anasema hivi. Alikuwa anaongea na Wasamaria, tena uzao wa Yakobo. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua kwa sababu wokovu unatokea kwa Wayahudi. Na hajasema kwamba unaishi kwa Wayahudi, anasema umetokea pale, umepita pale. Ni kama tunaishi hapa Mbezi, wengine hawajui tulipo, wanatufuatiliaga. Tuko hapa Mbezi Dar es Salaam. Tulikaa miaka mingi hatukuwa na maji. Maji yanapita hapa Mbezi, yanatokea Ruvu yanaenda mjini Dar es Salaam katikati. Kwa hiyo maji yanatokea Mbezi lakini yalikuwa hayako Mbezi. Watu wa Mbezi hawanywi maji. Amina. Kwa hiyo mtu mwingine anasema kama wokovu unatoka kwa Wayahudi basi huko kwa hapana, umepita tu pale ukaenda dunia nzima. Kama vile ambavyo maji yalikuwa yanapita Mbezi lakini hayanywi Mbezi. Sasa yananywa. Sijui kama huo mfano umeeleweka au umechanganya zaidi. Umeeleweka eh? Naogopa kutoa mfano usieleweke. Anasema Yohana, unaweza kusema sasa huu mstari unahusikaje na ile hoja? Huu mstari unatuambia kwamba yule Kristo aliyetokea kwa Wayahudi yule ambaye ndo yeye anasema ndio mwenye mamlaka wa viumbe vyote vya dunia. Unawasaidia kuwakumbusha watu wanaokataa injili, wanasema hii ni injili, ni mambo ya Wayahudi peke yake, ni mambo ya wazungu peke yake. Hapana, anasema ni ya watu wote, umetokea kwao, lakini mamlaka ya Kristo ni kwa dunia nzima. Anaenda katika Yohana 4:27, tumetoka 22 27 anasema hivi. Mara hiyo, sijui kama nimeuandaa sawa. Okay, Yohana 4:27 tuache. Tusome mstari ule wa tusome 37.
Ngoja niangalie vizuri. Oh, tele Yohana 5. Asante Yesu, nilikuwa nimeandika Yohana 4, Yohana 5. Yohana 5:27. Twende kwenye Yohana 5:27 anasema hivi. Yohana 5:27 anasema hivi. Naye akampa amri kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. Hukumu anayefanya ni nani? Ni Kristo. Mungu ametoa hukumu kwa mwana wa Adam. Haifanyi yeye. Anaendelea na naomba ili eneo tutulie kidogo kwa sababu ni geni hata kwa sisi tuko kanisani. Tulielewe kidogo. Linatokana na hoja kwamba mimi sitaki tutoke bila kuelewa. Kwamba Kristo anasema amepewa mamlaka juu ya viumbe vyote. Japo havimtaki. Sasa tuko tunatafuta mistari inayothibitisha kwa sababu Biblia lazima ijithibitishe yenyewe. Mstari wa 20, mstari wa 38 Yohana 5 anasema hivi. 38 anasema hivi. Anasema wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa naye. Unaona kwamba bado inaungana na Yohana 12:48 anasema hukumu inapitia maneno aliyosema kuyakataa. Na anawaambia watu anasema hivi. Tusome ule mstari tena wa 38. Wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa naye. Huwezi ukawa na neno la Mungu na Biblia kama humwamini yule aliyetumwa naye ambaye ni Kristo. Kwa hiyo inaenda na kumwamini vile. Ndio kumjua huko. Anaendelea. Soma Wakorintho wa kwanza 15:24. Ngoja kwanza tumalize Yohana. Yohana 1:18 alafu tuenda Wakorintho. Yohana 1:18. Anasema hivi. Yohana 1:18 anasema hivi. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Sasa watu anasema hata huyo Mungu mnayemwabudu hamna uhakika naye. Hakuna aliyemuona. Hakuna aliye na uthibitisho. Anasema ni kupitia tu kwa Kristo pekee ndiye anayeweza kumfunua ukajua kwamba kweli kuna Mungu. Haya maneno yameshikana hajashikana? Yanashikana. Nje ya Kristo. Na unaweza kusema sasa ni nani anaambiwa? Ni sisi wote. Lakini zaidi sana ni walimwengu na watu wa imani ambao wanajaribu kama kumweka pembeni Kristo na kujaribu kumwabudu Mungu bila Kristo. Biblia inasema haiwezekani, kwanza humjui. Anasema ili kusudi umjue Mungu aliyemfunua ni Yesu Kristo. Sasa huwezi kuabudu kitu ambacho ukijui. Unaweza ukala kitu ambacho unaweza ukala mkate ukiwa kwenye bila kufunuliwa. Lazima Kristo aje ufunue. Anasema sasa Yohana tumemaliza. Twende sehemu nyingine na tutakuwa tunaelekea kumaliza sehemu ya leo. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15. Anasema hivi. Mstari ule wa 22. Korinto wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 22 anasema hivi. Kwa kuwa kama katika nimesoma 20, mbona leo? Some 24, 80. Some 24. Yote yanahusika lakini tafute mstari moja moja zaidi. Anasema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu.
Huu mstari unachotuambia hivi. Anasema unajua Mungu yuko katika mapambano na nguvu za mashetani. Na sisi ama mapambano tunayoona ni ya kimungu. Kuna shetani anaitawala dunia. Sasa tusome ule mstari wa 24 anasema tena, anasema hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wote, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Hii inaungana na Yohana 4 tuliposoma aliposema amempa mwana hukumu zote. Kwa hiyo kazi ya kushindana na mashetani na nguvu za shetani, na tuliona kwenye Ufunuo mlango wa 19. Tunaona kwamba vile vita vya Armagedoni, vita vya Gog na Magog vinafanywa na Kristo, halafu baada ya hapo sasa anamrudishia Mungu kiti Baba. Baada ya kuwa ametawala miaka 1000, Baba ndo anaenda sasa kuumba mbingu mpya na nchi mpya, lakini kazi yote atakuwa amefanya Kristo. Kwa sababu Mungu anasema hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu yani hajajifunua isipokuwa kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo shughuli zozote zinazohusiana na dunia Mungu hazifanyi, anazifanya Kristo. Sasa atakapomaliza akabatilisha mamlaka na vitu vyote vya dunia, akampa Mungu Baba. Sasa Mungu Baba anaenda kutawala. Si kama tunapata hiyo hoja. Kwa hiyo huwezi ukategemea kushughulika na Mungu Baba wakati yeye anasema sijajifunua kwenu, nimemleta mwana ndo anashughulika na hiyo mambo. Somo la leo limekaa kidoctrine zaidi. Kimafundisho ya ndani, lakini najua unayafuatilia vivyo unaelewa. Anaendelea, tusome wa Filipi 2:10. Twende mbele kidogo, utapita uko kwenye Wakorintho wa kwanza nenda Wakorintho wa pili, pita pale, utapita Wagalatia, Waefeso, naingia kwenye Wafilipi 2:10 anasema hivi. Wafilipi 2:10 anasema hivi. Tuanzie 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaweza kusema sasa huu mstari umeingiaje? Huu mstari umeingia kwamba vitu vyote lazima. Leo hii watu wanawaambia huyu ni mwanaharamu, lakini wanakuambia wanamwabudu Mungu. Anasema lazima ifikie hatua kila goti lipigwe na limkiri Kristo, ama kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Hii hatua ni hatua ile ya mwisho Kristo akiwa amefanya hasira anapigana. Amina. Kwa hiyo hoja hii ni ya ndani kidogo, lakini isituchanganye. Ndio sababu tunaamua kwenda polepole na kidogo na kunukuu mistari mingi. Unaona kwamba hakuna mipango yoyote itakayofanyika duniani nje ya Kristo. Mpaka hatua ya mwisho. Tumeona kwenye Yohana Wakorintho wa kwanza 15:24 anaposema, anasema sasa mwishowe kabisa akishamalizana na mambo ya dunia ya wokovu na nini, ndipo sasa atamletea, anasema hawa wameokoka, hawa hawajaokoka. Mungu anafanya hukumu, anasema anahukumu, alafu anaumba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo vitu vyote lazima vipitie katika Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kukaa hapa ukaona kuna watu wanamwabudu Mungu, labda ni ndugu zako, wengine ni vijana, labda anaenda ni binti anaenda kuolewa, anasema ni wote ni dini moja, tunaenda tu naenda kusilimu, naenda kufanya vitu. Hapana, utakuwa unapotea kwa sababu nje ya Kristo hakuna uzima. Nje ya Kristo hakuna kumwabudu Mungu. Mungu amejifunika, anasema hajifunui mpaka atakapoletewa tayari ushindi mezani. Anasema mwanangu, asante sana umenitendea kazi nzuri. Na baba mzuri huwa anafurahia akiona watoto wake wanafanya kitu na kumletea matokeo. Kama unao watumie. Sasa ndicho Mungu alichofanya. Anasema mimi sijajifunua kwenu. Ni aliye mtuma ni mwana wa Mungu. Hem tuendelee tusome, muda umeenda. Twende tusome tu anyways.
Twende kwenye Ufunuo mlango ule wa 6. Mstari wa 15 mpaka 17. Twende pale haraka kidogo. Ufunuo 6:15 17 anasema hivi. Ufunuo 6:15 anasema na wafalme wa dunia. Hawa ni watu ambao hawamwamini Kristo kimsingi. Ndipo mamlaka za dunia ndizo ambazo zinamweka pembeni Kristo. Na akitokea mfalme wa dunia na muamini Yesu lazima watammaliza. Hawamtaki. Mfalme wa dunia hamtaki Kristo. Anasema hivi, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtuma na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Mstari wa 16. Wakiiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, ni Mungu Baba, na hasira ya mwana-kondoo. Kristo anasema nimekuja nimetoa injili, wengine wakakataa wakafanya nini? Anasema nitakuja nitawaangamiza. Hii ndo hasira yenyewe. Kwani ni vigumu, ni vibaya sana kusema yote? Naomba nisikie kanisa, ni vibaya kusema yote haya? Lazima tuelewe. Na sio magumu. Mungu hawezi kaweka kitu kwenye Biblia ambacho ni kigumu kukielewa. Na hawezi kaweka kitu kwenye Biblia ambacho hakitufai. Sisi tunaweza kubagua kusema hiki hatufai, hakitufai, lakini Mungu akishaweka kwenye neno lake, ujue anajua kinakufaa. Leo hii Wakristo wamebaki na mistari 10, mistari 8 ndio wanaona inawafaa, mingine yote wameifunga. Ufunuo wameifunga, anasema haituhusu. Sasa Mungu ni mjinga kiasi kwamba aandike vitu ambavyo haviwahusu Wakristo? Sio kweli. Sijawahi kuona mstari wa ufunuo ambao hautuhusu. Mimi binafsi kwa kweli. Kila nikisoma naona kila neno inatuhusu. Hemu twende turudi katika Yohana 17 pale. Yohana 17 tusome mstari wa kwanza nao. Tumeanza wa tatu tukaja wa pili, turudi kwenye ule wa kwanza. Anasema hivi. Yohana 17:1 anasema hivi. Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye atukuzwe, akutukuze wewe. Tusaidiane kutafakari haya maneno. Yesu anamwangalia Mungu Baba. Alikuwa na macho ya roho. Anamwambia Bwana, sasa Mungu, saa imefika, mtukuze mwanao. Baada ya hapo Yesu alikuwa anaenda kufanya nini? Hapa kwenye mlango wa 17 Yesu alikuwa anaelekea kufanya nini? Baada ya hapo alienda kufanya nini? Alienda kwenye mateso, si ndio? Hakuwa anaenda kwenye sherehe, hakuwa anaenda kwenye kuhubiri neno, alikuwa anaenda msalabani. Anasema sasa Baba, saa imeshafika. Umtukuze mwanao. Kimsingi naomba tupate hoja moja hapa. Nilikuwa najiuliza mstari una nini, ni usome au ni utafakari. Tunapopitia katika kipindi cha mateso kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ndipo tunapokuwa tumetukuzwa. Nani anaamini hivi? Anasema saa imefika, mimi ndo naenda msalabani, sasa Baba nenda kanitukuze msalabani. Somo tunalopata hapa ni kwamba tunapokuwa tunapitia katika kipindi cha anasema mtu asiyebeba msalaba wake kila siku nakuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Yesu anasema. Tunapobeba misalaba yetu kama huu tunaoona Yesu Kristo anaenda kuubeba, anasema hapo ndipo naenda kutukuzwa na Mungu Baba. Tunapobeba misalaba yetu tukamfuata Kristo, ndipo tunapokuwa tumetukuzwa na Mungu. Usifikiri siku utakapokuwa uko kwenye unaangalia TV unasema Mungu amenitukuza, ameshanipa TV, ameshanipa simu, niko na tuma message za uchafu, maisha yamekubali na kazi amenipa. Huo sio utukufu kwa jinsi ya Mungu. Hayo ni matokeo tu. Lakini utukufu ni pale tunapo ubeba msalaba wa Kristo, tunapomfanyia Mungu Kristo. Amina. Yes, Kristo anaenda kutukuzwa kwa kwenda msalabani. Kristo alipoenda msalabani ili katika macho ya kibinadamu alikuwa anatukuzwa, alikuwa anadhalilishwa. Lakini kwa Mungu alikuwa anatukuzwa. Na tutathibitisha kwa maandiko. Anasema utukuze mwanao kwa kumpeleka msalabani. Tulikuwa kwenye Wafilipi 2. Turudi pale tena.
Kuanzia 7 mpaka 9 anasema hivi. Wafilipi 2:7 mpaka 9. Anasema hivi. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, huyo ni Kristo. Akawa ana mfano wa wanadamu, tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Sikiliza hilo tukio sasa la kuchukua umbo la mwanadamu, akatukanwa, akasemewa kila neno baya, akaumizwa, akauawa. Mstari wa 9 anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Maana yake ni nini? Lile tukio la kupitia msalabani na kuteswa ndilo kumwadhimisha, ndiko kumtukuza. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo anamwambia Baba, ninaomba unitukuze, maana yake nipeleke pale msalabani nikateseke, nipitie hii njia. Kwa sababu kina Petro anataka kumshauri, anasema hii njia usiipitie. Yesu anasema, je, kikombe alichoniandalia Baba nisikinywe? Nani amenielewa hii hoja? Nani amenielewa? Amenielewa? Amina. Yes. Kwa sababu Kristo ni Kristo, sisi ni Wakristo wadogo. Yaani ni kama Makristo lakini wadogo. Kwa hiyo yalipotokea kwa Kristo na tutathibitishwa kwa maandiko kwamba na sisi tunamtukuza Mungu tunapopitia katika mateso, ndipo tunapomtukuza Mungu. Na Mungu ndipo anapotutukuza vile vile. Kwa sababu anasema umtukuze mwanao na yeye aweze kukutukuza. Kwa hiyo tunapopita kwenye mateso Mungu anakuwa ametutukuza, lakini na sisi tutakuwa tumtukuza katika njia ya mateso ile. Yohana 18:10 nilishausema lakini sitafungua pale. Yohana 18:10 kwa sababu tutakuwa huko baada ya kutoka mlango wa 17. Anasema hivi: Je, kikombe alichonipa Baba nisikinywe? Maana nikose huo utukufu. Unajua mateso ni mtihani, ndio sio? Fulani anasema yuko ashe anapitia kwenye mitihani migumu, mateso. Yakiwa ni mateso yaliyotokana na Ukristo wetu na kumcha Mungu na kumpenda Mungu na tabu tunazopitia. Mtihani ndio unaotukuza mtu. Mtu akishindwa kufaulu mtihani hatukuzwi, hapati cheti. Usipopitia kwenye mtihani hupati utukufu, huvalishi joho. Lakini wanadamu ni rahisi kuvaa majoho. Leo utakuta wanafunzi wanazaa wanamaliza mavyuo vikuu wanavaa majoho makubwa. Amepitia kwenye mtihani lakini mtihani mdogo sana. Mtihani mkubwa ni pale ambapo tunapitia katika mtihani wa Kristo. Anasema ninakopitia na lazima wanaoniamini nao wapite hapo. Watu wengine huwa wana tabia kusema hivi, sio wana tabia, kimsingi wamefundishwa hivyo. Wanakuambia Kristo alishateswa, sisi hatuhitaji kuteswa. Biblia haijasema. Yes, hivi Kristo anakuambia, anasema mtu asiyejitwisha, asiyobeba msalaba wake akanifuata, hanifai. Huyu mtu anapata wapi ujasiri wa kusema kwamba Kristo alishabeba msalaba, mimi sina jukumu la kubeba? Huyu mtu anakuwa anatumia Biblia, anakuwa anatumia akili yake mwenyewe. Akili yake mwenyewe. Na akili ya mwanadamu haiko sahihi. Huwezi ukasema vitu vilivyopingana na neno la Mungu ukasema niko sahihi hata siku moja. Na anasema, imenikumbusha kwenye mstari mmoja wa Yohana 12. Wewe kuusoma sikuwa nimeuandaa lakini nimeukumbuka. Unaongeza hizi hoja. Anasema hivi. Mstari wa 26, Yohana 12:26. Anasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate. Hivi unaweza ukamfuata Kristo, ana msalaba, amebeba msalaba. Anasema alishamaliza msalaba miaka 2000 iliyopita. Sawa, alishaumaliza lakini unao kwako. Ndio anasema mtu asipobeba msalaba wake hanifai. Na usifikiri kwamba anakuwa anawasema wa mwaka 2000, anasema na mimi na wewe.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunamtukuza Mungu tunapopitia katika mateso ya msalaba. Unaweza kusema sasa ni mateso gani? Nishayasema lakini wewe nirudie machache. Nirudie machache. Kujilinda kwanza, kuyakinga macho yako na uchafu wa dunia hii ni msalaba. Amina. Yes. Ukiwa ni kijana wa kike wa kiume, hasa wa kiume, ukashinda vishawishi vya macho yako ni msalaba. Ukashinda starehe na anasa za ujana ni msalaba. Ukaenda kumtumikia Kristo kanisani ukapeleka injili ni msalaba. Ukajikinga na madanganyo ya dunia, miziki hii yote ya uchafu na uovu ni misalaba, sio midogo hii. Mtu anakuambia hapana, sisi hatuna msalaba. Wao wanadhani ni ule msalaba wa mti. Hapana. Msalaba wa mti ulikuwa wa Kristo na ule ulikuwa ni ishara. Kristo alikuwa amesha, ile ni ishara tu, hata bila kuna wakati kwanza alikuwa hana msalaba. Mtu mwingine alikuwa ameubeba, Simoni Mkrene. Unaweza kuniambia kwamba Simoni Mkrene ndo alikuwa anaokoa watu saa hiyo? Kristo msalaba wake wa kupitia ile njia. Sasa mtu mmoja anakuambia sisi hatuhusiki na hebu tuende katika Timotheo. Nilishasema mistari ya kukumbuka, nilisema Timotheo wa kwanza 2:5 naongeza na mwingine. Timotheo wa pili 2:12. Huu uhitaji kukumbuka lakini utafakari hapa tulipo. Anasema hivi Timotheo 2:12 anasema hivi. Anasema hivi. Anasema kama tukistahimili. Mtu anayestahimili yuko kwenye raha raha sana. Kustahimili ni kushindana na majaribu na matatizo, si ndio? Anasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Mungu anatutaka tukitaka kumiliki, anakuambia mimi namiliki kwa sababu Kristo alishateseka. Hapana, ni uongo. Anasema ili kusudi tumiliki na Kristo lazima tustahimili majaribu. Tustahimili matatizo. Tupite njia, tujitwishe msalaba. Anasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana. Atatukataa. Yesu ndiye amesema. Yesu amewapenda. Hakani mtu yote. Yesu, neno la Mungu anasema tukistahimili naye tutamiliki. Tukikana tukasema Kristo mambo yake ni ya kwake, anasema atatukataa na sisi, atatukana. Anasema katika Luka mlango wa 22, sitapafungua lakini nitasema ile hoja. Luka 22:18 mpaka 29. 28 na 29 mistari miwili. Luka. No, tuende pale kwa kweli ili kusudi tu sina napowahi. Hatuwahi popote. Tuende pale Luka 22. Anasema hivi. 28. Luka 22:28 anasema hivi. Sikiliza maneno ya Yesu. Anawaambia kina Petro. Anasema ninyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Kristo anatosha kubeba msalaba wake, sisi haituhusu. Yesu anawaambia ninyi akina Petro, ninyi kwenye msalaba mko pamoja na mimi kwenye tabu zote, mko pamoja na mimi. Angalia wanachokivuna sasa. Tujifunze kwa akina Petro, anasema ninyi mmedumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu na katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Anasema kwa sababu mmedumu na mimi katika tabu, kwa sababu mmebeba. Unadhani tabu alizokuwa anazipata Kristo maishani? Anasema mimi sina hata maisha sehemu ya kulala. Alikuwa analala peke yake, alikuwa na kina Petro. Anasema sasa kwa vile mmedumu na mimi, nilikuwa nimebeba ni msalaba kubwa, lakini na ninyi mlikuwa na misalaba yenu nyuma yangu. Anasema ninawapa ufalme. Mtamiliki pamoja na mimi. Maana yake na watukuzeni. Tuko tunaangalia hoja kwamba tunapotupitia katika mateso kwa jina la Yesu, kwa njia ya Kristo, ndipo tunapotukuzwa. Ndipo tunapotukuzwa.
Kwa hiyo Yesu anatukuza tunapopeleka injili yake. Yaani hakuna, ngoja niwaambie, hakuna kazi kubwa sana unaweza kumfanyia Mungu kama kumhubiri mtu kumpeleka mtu katika ufalme wa mbinguni. Hakuna nyingine. Unaweza ukafanya chochote kile, lakini Biblia inasema kuna furaha mbinguni roho moja tu, mtu mmoja anapoongoka. Furaha mbinguni, mbingu zinasimama. Lakini huwezi kusema kwamba kuna furaha mbinguni mtu akichukua 100,000 akaweka kwenye kikapu. Hiyo furaha ya wapi? Mungu anasema karoho kamoja tu. Kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa, kama hujawahi kumuongoa mtu, hebu jitahidi umuongoe mtu ili usiku fulani umshike mkono, muende mkafike mbele ya Kristo, mwambie Kristo nataka malipo yangu. Kweli kabisa. Na wewe unayejua neno la Mungu, wewe mwenye nguvu za mwili, hemu kabisa amua useme niweze nisiweze, niweze msalaba nisiuweze, nitaubeba kwa kiwango hicho. Msalaba wa kwanza ni kuokoa mtu. Chukua Biblia yako, mpelekee mtu, mpe injili, usikie analikiri jina la Yesu Kristo, hapo ndipo utakuwa umefanya kazi ya Kristo. Hizi nyingine zote ni kazi ndogo sana. Biblia inasema okay, ngoja tumemaliza. Tufunge na mstari mmoja. Kwa leo tumesoma tu hii hoja moja, mistari mitatu ya kwanza. Sisi tutamaliza lini? Natamani tumalize hii kitabu. Tulikianza mwezi wa 7 mwaka 2020. Mwezi wa 9 pale tukadorora, wengine kulikuwa na afya mbaya kidogo. Na nini sasa ini ngoja tusianze kutafuta kumaliza, tutafute kuelewa, si ndio? Ya, tutakapomaliza hakuna shida. Tutamaliza. Lakini leo tumesoma mistari mitatu ya kwanza, tumalize sehemu ya leo kwa kusoma mstari, tusome Luka 20 na Luka 12 mstari ule wa 35. Luka 12:35. Luka 12:35 anasema. 12:35 anasema tuanze 30 anasema viuno vyenu vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Huyu mtu ambaye huyu mtu yuko macho huyu halali. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Mstari wa 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Hawa watu hawalali hawana usingizi wa dunia. Hawa watu wako kwenye mtu ambaye anakesha ujue kimsingi hana amani sana moyo. Mtu mwenye amani anasinzia vizuri mpaka asubuhi. Hapa anaongelea kukesha kiroho. So kama ni kukesha, wako watu wanalala, wanalinda mabenki, wanaenda ikuru, wanaenda viongozi. Wale wanakesha lakini na wachungaji polini. Lakini hawakeshi kiroho wale. Anasema mstari wa 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo hata wakuta wanakesha, amini na waambieni atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. King James anasema atawatumikia. Hawa watu walikuwa wanabeba msalaba mpaka ajapo. Hawa watu walikuwa walimtukuza Mungu kwa mateso yao. Anasema sasa na yeye atakuja na zamu ya kujifunga na kuwatumikia. Ni kitu cha ajabu sana akiingia akilini unapokuwa unatumikiwa na Kristo akiwa amejifunga. Ni lugha ya picha lakini manake uko katika thawabu kubwa isiyoelezeka kwa maneno ya kinywa cha mwanadamu. Taisha Baba mbinguni tunakushukuru kwa maneno haya. Asante kwa kutupa neno na kusanyiko la leo. Tunaomba neno hili Mungu Ukaendelee kutujenga na kutukuza. Na Mungu wa mbinguni tunaomba baraka zako na ulinzi wako. Tunaomba vipindi vinavyoendelea Mungu ukaendelee kutuhudumia. Na kushukuru mfalme wa falme, baraka zako zikatamia watu wako hawa na wote wanaotufuatia kutoka mbali. Na kushukuru Kristo ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeamini yote na kupokea. Amen.